Kwanza kwa majina naitwa Jaliwa Elia Mbugi, pia ni Simba kindakinda, ni mshabiki kweli kweli wa Simba. Kwanza ninayo furaha kubwa sana kuona hii michuano imefanyika, kufunguliwa kwanza Tanzania, kwa sababu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Imetangaza mambo mengi sana kuhusu nchi yetu, kuhusu utalii na vitu vingi ambavyo tumefanya, lakini pia hii ni kiashiria tosha kwamba mpira wetu unafanya unakuwa. Kwa hiyo tu niwashukuru, na hiyo mechi na uhakika Simba tutatoka na matokeo mazuri. Kwa sasa ilikuwa goalkeeping na eneo la beki kidogo ilikuwa na shida, lakini kwa sababu alikuwepo yule Morocco yule ambaye Ayubu Lekedi, na nadhani pale kulikuwa na mahusiano ya lugha, ni goalkeeper mzuri, ila kwa kupona kwa Aishi Manula na uhakika hata hilo tatizo ambalo lilikuwepo litakuwa limeisha. Kwa hiyo matatizo naona yatakuwa yameisha. Nadhani nimejibia hilo kwamba kilichokuwepo mara kwanza Ayubu Lekedi alikuwa anashika magolikipa, yule golikipa kidogo anatumia nini lugha ya Kiarabu, kwa hiyo palikuwa changamoto ya lugha kwa kwangu mimi nilivyogundua, lakini baada ya hapo Aishi Manula anaingia, nadhani amepona. Mechi ya juzi hapa amecheza. Kwa Enoki Inonga ni mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye tunamtegemea kwa sana kwa timu yetu ya Simba. Kwa mechi mbili zilizokosekana tayari kuna pengo, lakini japo Kennedy Juma amejitahidi sana kuzibu pengo lake, naona nafasi yake bado ipo ya kuendelea kuanza. Kwa haraka haraka kufuatana na mechi na uzoefu wa mechi, kama ningependezewa aanze na washambuliaji wawili, kwa sababu kwa sasa wachezaji wa Simba tuna washambuliaji wengi, kwa hiyo ni bora kwanza wawili, lakini John Bocco bado namweka kama mchezaji wa kwanza kwanza, kwa sababu ya wenzetu wale wa kaskazini kule ni warefu, kwa hiyo nafasi anakuwa nayo kubwa ya kwanza. Wasubiri furaha, matokeo yatakuwa mazuri na ushindi tunategemea, na tunataka tuandike historia ya kumtoa Al Ahly ili timu yetu iendelee kung'aa.
Kwa majina anaitwa Enoch Mgaya. Unaweza ukapenda ukaniita hata Mr. Azam, mshabiki wa Azam pia.
Okay, sawa sawa. Simba anacheza Ijumaa, unaiona wapi nafasi ya Simba kushinda mchezo huu?
Mimi naona akipanga karata zake vizuri anaweza kushinda, sababu wao wanacheza na sisi tunacheza, na naiombea Simba ishinde hiyo mechi.
Okay, sawa sawa. Nakuona kabisa hapo tayari umeshakaa upande wa Tanzania kwamba na sisi.
Hili ni jambo la taifa. Changamoto bwana ya goalkeeping waitatue mapema, sababu kipa huyo amekuwa anafanya vizuri, anafanya vibaya. Wamwanzisha Ali Salim golini pale. Na eneo la ulinzi alipo sawa. Eneo la ulinzi kocha Robertinho afanye selection yake vizuri, timu itapata matokeo.
Kwa majina anaitwa Bariki Yusufu. Mtazamo wangu kama mimi game itakuwa ni kali kwa sababu wageni wanakuja nyumbani, haijalishi Simba yuko sawa au yuko tofauti.
Ndio.
Mimi naamini kusema mchezo ni dakika 90. Kwa kuhusu yule kipa bwana, sishauri aanze kwa sababu kuna mistake ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, tumeangalia. Sijajua ilikuwa ni ugeni wa ligi au kusema labda ndo anaingia, hajaingia kwenye program ya timu, sijajua hivyo, lakini kusema aanze itakuwa ni uongo.
Okay, sawa sawa. Na eneo la ushambuliaji umeligusia pale mwanzo, natamani tuzungumze zaidi. Ni kweli Simba inatumainia zaidi uwepo wa Chama kwenye eneo hilo ili iweze kupata matokeo?
Chama ni wa muhimu sana ndugu yangu. Yaani Chama tuseme hana mpinzani kwa sababu bila Chama naamini Simba haiwezi kuscore. Simba haiwezi kupata matokeo yale ambayo yanayostahili kwa muda mwafaka. Namba ya Chama ndugu yangu huwezi ukaipinga, na uwezo wa Chama huwezi kuupinga. Hapana, Miquissone sijajua labda kule kwa sababu huenda alikuwa anacheza au alikuwa anacheza, lakini Miquissone yuko sawa. Inalingana na program ya kocha. Miquissone yuko bado yuko sawa. Sema sijajua changamoto ilikuwa nini. Simba unajua na kamata kamata, yani kusema ile timu pinzani anakuja taifa kutoka ni ngumu. Watajifunza kutokana na makosa ambayo yametokea hapo nyuma. Timu yangu mimi ni mshabiki wa Yanga. Yanga haichezi. Lazima nishabikie Simba. Apate matokeo, apande kwenye ranks za FIFA awe juu kidogo. Mimi nashangilia, sina noma na mpinzani wangu kwa sababu mimi sichezi, sishiriki. Yeah.
Kwa jina naitwa Rajabu Mtasi, natokea kijiji cha Stand Out.
Ndio.
Kwa mchezo wa tarehe 20,
Yeah.
mimi kwa maono yangu mimi naona kocha aangalie upande wa Wale washambuliaji, kwa sababu hatuliziki na washambuliaji pamoja na beki pale nyuma, tunavuja sana. Pia kwa yule Boko, kwa bora wa nani waangalie hata jinsi ya kumpumzisha mechi kadhaa, kwa sababu yule hatuwezi kusema tunamtegemea yule pale, sasa amechoka. Wajaribu kumtengeneza hata yule nani Baleke au Fili, kuangalia kocha kwa anafanyeje kuhusu beki pamoja na washambuliaji wale.
Sasa goalkeeping haina shida, Ayubu aanze, sio?
Haiwezekani huyo asianze kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu yule golikipa yeye kocha ndo aliyemchukua. Hatujajua kama yeye alivyokuwa anaangalia alikokuwa anatoka kama ndo anadaka vile kama alivyokuwa anadakia kule. Hicho kitu ni kitu ambacho sio kizuri. Anavuja sana. Bora kwa sababu najua nanili ile hali ipo vizuri sana. Angeendelea, angemwamini zaidi kwa sababu huwezi kujua mpira ulivyo. Angemwamini zaidi. Changamoto pale ipo kwa sababu pale viungo kama atakuwa anapoa kama nanili, unajua viungo wapo, lakini kocha yeye ndo hachezeshi. Yule waliomsajili mchezaji kutoka sio Azam, alikuwa anacheza Azam, sio anaitwaje yule dogo, mbona akiingia anacheza vizuri sana, kwa nini asiwake anamchezesha? Unamng'ang'ania wachezaji wa zamani, ndio maana inakuja kutupa wakati ni mgumu. Inafika wakati unakuwa unalazimisha mchezaji acheze ambapo unataka wewe, lakini sio vizuri vile. Uamini kila mchezaji aliyopo pale aliyosajiliwa acheze, aonyeshe kiwango chake pale, kwa sababu unaweza kawa unalazimisha mchezaji acheze, unakuwa unaumiza vipaji vya watu. Miquissone kama hawezi kuperform pale siku hiyo, mtoe, ingiza mchezaji ambaye amesajiliwa. Kila mchezaji amesajiliwa kucheza pale. Kwa mimi sijakubaliana nalo kwa sababu mchezo huwezi kusema ameshuka kiwango. Kila mchezo una yani kila ina nanili, yani kila mchezaji anaweza mchezo fulani akaperform, mwingine asiperform.
Kwa mtazamo wangu, mchezo wa kesho kutwa ni mgumu sana kulingana na Ahly alivyojiandaa na wafikiria, kwa sababu kupitia kurasa nyingi za michezo tulipitia, tukaona Ahly kwa upande mwingine kama amesha yani amezamilia sana kiasi kwamba mpaka imefikia wakati kuna baadhi ya wachezaji hawajawaruhusu kwenda timu zao za taifa. Yaani naona kuna wafadhali hata kama sijajua sasa kama itawezekana, kama Manula atakuwa amekaa sawa, akiwepo Manula kidogo nitakuwa na nani zaidi. Ehe, japo game bado ni ngumu, ila sasa kwa upande mwingine, kwa upande wa yule golikipa bado ni changamoto kidogo.
Sawa sawa.
Ila sasa hata akiwa Ali Salim, japo kuna golikipa yule mwingine, japo kuna haja ndio kwa yani hajatumika, ila ndio.
Alisana.
Ni shabiki wa Simba kindakindaki nikiwa Njombe. Yaani kwa nafasi ya golini ningependa kabisa adake Ali Salim, kwa sababu ile pale tunamwamini kidogo, sio sawa na huyu mwingine. Kushabikia mpira wa miguu ni raha sana, kwa sababu kwa cha kwanza naondoa stress. Naweza nikatoka hapo ofisini nimechoka, nikienda nikiangalia mpira, matokeo yawe chanya yawe hasi, naridhika tu.
Naitwa Shabani Isa, shabiki wa Simba kindakindaki kabisa. Kwa namna tulivyozoea kwa Mkapa ni moja kwa moja ni ushindi tu, hatuna kitu kingine. Mpaka kufikia sasa hivi Simba haichezi vibaya, kwa sababu pointi tatu inapata, na sisi mashabiki furaha zetu sisi kupata pointi tatu ndo ili uweze kuwa bingwa, lakini ukipoteza game wewe huwezi kuwa bingwa, na ndo tungekuwa hatuna furaha. Hayo ni majozi.
Kwa majina naitwa Damas Joseph Waule, mshabiki wa Yanga. Kwa mimi binafsi nimefurahia na kama mpinzani wangu anashiriki michuano mikubwa tofauti na mimi. Mimi binafsi najua wenyewe wanasema hivi, ili ukafanikiwa lazima utazame kwa mwingine au ujifunze kupitia kwa mwenzio. Kwa hiyo na mimi nashukuru najifunza kupitia mwenzangu na nawaombea pia wakafanya vizuri kupitia hii michuano.
Maliza.
Ubora wa Ahly ambao uko nao pia kwenye kundi moja klabu bingwa barani Afrika.
Kuhusu swala la kushinda au kuto kushinda, yote tunasema matokeo katika mpira, umeona. Lakini binafsi yangu mimi kwa jinsi ninavyoona Simba jinsi ilivyowepo na sasa hivi na ile timu ambayo wanaenda kucheza nayo, wote wamejipanga. Ukiangalia rekodi yao wale Al Ahly sijui hao na hao Simba wote, manake huyo ana rekodi ya kushinda kwa mwenzio na wao ana rekodi Binafsi wote wanajuana vizuri. Umeona? Kwa mimi binafsi kocha mimi namshauri tu awaheshimu wapinzani ili kuweza kupata matokeo. Umeona? Maana kwa jambo la sasa hivi siwezi nikasema naombea timu ya Simba ifungwe, kwa sababu ikifungwa maana yake hata mimi Yanga nimefungwa. Maana Tanzania ni nchi yangu. Mimi nipo kwenye uzalendo zaidi kwa sasa hivi, sio kwenye upinzani. Umeona? Kwa mimi nawaombea tu wenzangu wajipange vizuri, umeona, wamheshimu mpinzani, wapate matokeo ili nchi yetu ipate nafasi nzuri.
Simba wakifunga goli kwenye mchezo huo utasimama na kushangilia?
Sana tunashangilia.
Kwa jina naitwa Neli Aule, shabiki wa Yanga.
Watani
Nafasi inategemeana na wenyewe walivyojipanga. Kama wanakuwa wamejipanga vizuri, wanaweza kufuzu. Kama mpira bwana ni matokeo mawili, maana kuna kufungwa na kuna kushinda. Kwa hiyo kama umejipanga vizuri, wanaweza kashinda. Kwa kuangalia perform ya Simba, wakikaa fresh wanaweza wakashinda. Maana hapa na nyumbani na mageti kubwa hapa nyumbani wanaweza kashinda. Simba na wenyewe saizi wako vizuri, maana wamejipanga. Ukiangalia hata safu za mbele wako vizuri. Kwa hiyo kikubwa yoyote wakijitoa wanashinda.
ni mtani wako yule, unamwombea mema au mabaya, afungwe au ashinde?
Kwenye ligi kubwa, ligi ya shirikisho bado tunaombea mema. Maana watani wetu ndio, ila tunaombea mema. Wakishinda wao nasi ndio hivyo hivyo, tunaomba Mungu na Simba letu tutashinda.
Mimi naitwa Willem Mloe, shabiki wa Simba. Cha kwanza, nafasi ya Simba mpaka saizi hivi kwa anaojua mpira, Simba anaipeperusha bendera ya Tanzania, ukiachana na Taifa Stars ambaye anaipeperusha bendera huko Africa, lakini Simba naye anaipeperusha. Kwa nini? Mashindano ya Super Cup, kwanza kabisa kuitwa ukacheze Super Cup umeheshimika sana. Kwa hiyo Tanzania, mi naona ni fursa ya sisi wana michezo kwa ajili ya kuibrand Simba.
Okay, tuzungumzie ubora wa kikosi kiujumla. Mmeshinda michezo yote mpaka hivi sasa kwenye ligi, lakini baadhi ya mashabiki bado mnazungumza kwamba timu haichezi vizuri. Kama timu haichezi vizuri, unaona nafasi ya kushinda dhidi ya Ahly? Na wewe pia una imani kwamba timu bado haichezi vizuri?
Cha kwanza mimi imani hiyo sina, ila cha kwanza muunganiko wa timu huwa hauji mara moja. Muunganiko wa timu unataka timu ipewe muda. Ukisema kwamba timu haichezi vizuri, unajua shida ya sisi wa Tanzania, sisi tulishazaliwa na matokeo, yaani muda wote tunataka matokeo ya fast, yaani kwamba saizi Simba inavyocheza unataka matokeo, lakini hutaki kumheshimu mpinzani anayecheza na Simba. Mimi ninavyojua mimi Simba na Al Ahly ni vitu viwili tofauti. Wenzetu washawekeza mpira, wenzetu mpira ushatoka kitambo, na ndio maana saizi zinaitwa timu za dunia. Sisi tunaingia kushiriki na timu ina kikosi kizuri, na unayetaka matokeo ni kweli unayotaka matokeo muda wote, sidhani kama utakipata unachokitaka kwa wakati huo, na sasa kwenye mechi ya Al Ahly au ya Super Cup yoyote ile.
Simba mpaka hivi sasa kwenye ligi, kwenye klabu bingwa imekuwa ikibadilisha magolikipa, na katika kubadilisha huko wote wameruhusu mabao kuelekea mechi dhidi ya Ahly. Huoni kwamba ni changamoto pengine ambayo inaweza kuifanya Simba ikapoteza mchezo?
Mimi ninavyojua poteza, yani kubadilisha badilisha makipa, sidhani kama mwana Simba yoyote ajui kama pengo la Manula, kuumia kwa Manula ndio kumetuforce kitu kama hichi, na ndio maana hata mechi yoyote inavyochezwa unajua kabisa kwa mwanahalisia wa mpira huwa kunakuwa kuna sababu ya kulazimishwa. Kwa hiyo hata sisi wenyewe Manula ametulazimisha,